Wanyonyi Jumamosi usiku aliyetimiza ahadi yake kwa mashabiki wa Kenya ya kushinda pigano lake la marudio dhidi ya raia wa Tanzania Karim Mandonga almaarufu Mtukazi baada ya kujinyakulia ushindi katika pigano hilo kwa alama 100 kwa 89, 100 kwa 80 na alama 100 kwa 89 ukumbini Sarit Expo Center. Pigano hilo la raundi 10 lilianza bila mashiko, huku wanabondia hao wawili wakipimana nguvu kabla ya kupambana vilivyo katika raundi ya pili iliyoshuhudia Mandonga akitawala. Wanyonyi hata hivyo alirejea katika raundi ya tatu kwa ngumi lake la kutisha aliloipa jina la utani Dusla, huku makabiliano hayo yakiendelea hadi raundi ya 10 ambapo Wanyonyi alimtandika Mandonga na kumlambisha sakafu kabla ya kuibuka mshindi. Wanabondia hao wawili wakizungumza baada ya pigano hilo walionyesha matumaini yao kushiriki katika mechi ama katika pigano lingine la marudio.
Prove kwake kwamba mi Wanyonyi ni champion, Wanyonyi ni real na mmeona na macho, sisemi na mdomo, na nimesema kwa vitendo. Na sasa promoter amesema atanirudishia ile mkanda wa ubingwa wa Afrika na nimefurahi sana. So hiyo ni hatua nimepiga mbele, nimerudi ile level yangu, Wanyonyi ule number 1 wa Afrika. Kwa nimezoea tu round 4 5, round 4 3, so nakuanga na uoga kwenda round mingi, lakini nimeona nime round mingi. Hiyo naonesha kwamba Wanyonyi niko kwa peak na hiyo niko ready kwa game yoyote. Kama unaweza enda round mingi, unaweza enda round kidogo, unamuonyesha uko ready, na hiyo ndio kuwa champion.
Kilichofanyika kibaya kwa mimi Mandonga Mtukazi naona kitu kizuri tu, kwa sababu wanasema siku zote mcheza nyumbani hutunzwa. Nadhani mambo yameonekana hadharani ya haina jinsi ya kupinga na hamna jinsi ya kukubali zaidi ya kusema Mandonga anaweka tiki tu kwamba hii ameshinda yeye, vizuri tu kwangu mimi kwa sababu siwezi kuweka alama ya kuuliza wakati mchezo umeonekana, watu wameona Mandonga amefanya kazi na Daniel Wanyonyi amefanya kazi, kwa hiyo mzuri tu, hamna alipokosea. Naona mchezo ndio ulivyo, mkimaliza kuna matokeo matatu, kuna suluhu, kuna kushinda au kushindwa. Kwa hiyo mimi nimekubaliana na matokeo yaliyotokea leo, nimefurahi sana. Kwa hiyo ila tuangalie rematch nini kinaendelea ndani ya Kenya hapa.
Na mtazamaji, hapo ndipo natinga taarifa hizi za Upeo wa TV47 siku ya leo.